Nilikuwa naombea wageni wetu wa Sunday wasiwe nini? Busy, wasiwe busy. Naomba tu ya kwamba at least waone, they honor the call or the calling, they come. Na pia sisi wenye tumejicommit kukuja na marafiki zetu, tukuja na marafiki zetu ili siku ya Sunday iweze kuwa ya faida na ya baraka katika maisha yetu. Ukiangalia kanisa vile liko, ile kazi iko hapa sio kidogo, ni kazi kubwa sana sana sana. Inahitaji watu walioaminika, waliojitolea, wasiohaibika, watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kumalizia mahali ambapo pamebaki. For I'm just here for 10 minutes. Na kwa hiyo dakika 10 I want to encourage you kabla tupange mambo yetu yale yametuleta hapa kanisani. Nataka kukusomea tu a story na uwe makini sana kwa hii story. Iko katika kitabu cha 1 Samuel 15. 1 Samuel 15. Nataka tusome tu kidogo, and I know that unaporudi nyumbani this word will help you na pia itasaidia wenye utanena na wao unaporudi nyumbani. Na amini ya kwamba all the 17 or 18 women, maybe 15 women that we have will be here before I finish, so that we can be able to do what is ahead of us today. But before that, as we wait for them to come, we read 1 Samuel chapter 15. Inasema hivi, nataka usikize tu vizuri na hata sitakuwa na haraka. Inasema hivi, Samuel said to Saul, I am the one the Lord sent to anoint you king over his people Israel. So listen now to the message from the Lord. Nataka tusikize huu ujumbe ambao Bwana alipeana kwa mtumishi wake Saul. Nasema hivi, now go, and then there is a comma. Now go attack the Amalek, ama the Amalekites, and totally destroy all that belongs to them. Do not spare them. Put to death men and women and children and infants and cattle and sheep and camel and donkeys. So Saul summoned the men and mustered them at Telaim, 200,000 foot soldiers and 10,000 from Judah. Saul went to the city of Amalek and set an ambush in the ravine. Then he said to the Kenites, "Go away, leave the Amalekites so that I do not destroy you along with them. For you showed kindness to all the Israelites after they came up out of Egypt." So the Kenites moved away from the Amalekites. Look at verse 7. Then Saul attacked the Amalekites all the way from Havilah to Shur, near the eastern border of Egypt. He took Agag, king of the Amalekites, alive, and all the people he totally destroyed with the sword. Verse 9. But Saul and the army spared Agag and the best of sheep and the best of cattle and the best of fat calves and the best of lamb, everything that was good. This they were unwilling to destroy completely. But everything that was despised and weak, they totally destroyed. Praise the name of the Lord. Nataka tuangalie tu hii story kidogo tu about disobedience. Na kama kuna kitu kinaturudisha nyuma kama Wakristo ni kukosa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma ya kwamba kuna mfalme anaitwa Saul na kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Samuel. Now Saul is a king of the Israelites. Akaletewa ujumbe na Mungu kupitia kwa mtumishi wake, akaambiwa hivi. Juu Mungu alikuwa na uadui sana na watu wa Amalekites kwa sababu walivamia wana wa Israeli from the back. Ukiangalia vile wana wa Israeli walikuwa wanatembea wakitoka Misri, wale watu walikuwa nyuma walikuwa ni watoto, Na wagonjwa. Praise the name of the Lord. Lakini kule mbele kulikuwaga na jeshi, kulikuwaga na mfalme, kulikuwaga na makuhani. Sasa hawa watu wanaitwa Amalekites walipotaka kupigana na wana wa Israeli, badala ya kupigana na wana wa Israeli from the front, mahali kulikuwa na jeshi, wali fight from the back. So wakaua nani? Watoto, watu wagonjwa, wanawake wajawazito, watu wenye walikuwa wamezeeka, na Mungu akakasirika sana. God was very upset with the tribe of the Amalekites na akamake a covenant ya kuwamaliza. Praise the name of the Lord. Sasa wakati wa kuwamaliza umefika. So Mungu ametumia mfalme mwenye yuko kwa wakati huo anaitwa Saul. Akamwambia Saul, nataka nikutume kazi katika taifa la Amalekites, uende uue kila mtu. Praise the name of the Lord. Ukianzia na mfalme wao, ukianzia na wanaume, ukianzia na wamama, ukianzia na hata watoto, usiache. Akamwambia hata ng'ombe, hata mbuzi, hata kondoo. Praise the name of the Lord. Yaani hiyo taifa nataka liishe kabisa, kwa sababu they attacked the children of Israel from behind. So the Bible says Saul akatayarisha jeshi yake na akaenda kupigana, lakini hakufuata sheria na maamuzi ambayo Mungu alikuwa amefanya. Inasema ya kwamba Saul and the army, they spared the king, hawakuua mfalme. Na zile mbuzi zilikuwa nono, na zile kondoo zilikuwa nono, praise the name of the Lord, na zile ngamia zilikuwa nono, anything macho yao ilipendeza hawakuua. Lakini Mungu alikuwa amesema nini? Waue kila mtu na waue kila mnyama ama kila mfugo ulioko katika taifa la Amalekites. But the Bible says mfalme Saul akakataa. Nataka tuangalie dhambi yenye huyu mfalme alifanya. He committed a sin of disobedience. Na dhambi ya ujeuri, niseme hivyo, inasemekananga kwamba ni kama uchawi. Dhambi ya ujeuri ni kama nini? Ni kama uchawi. Wakati unakuwa disobedience ama disobedient, it's like you are practicing witchcraft. Praise the name of the Lord. Can you imagine wakati unakataa kutii Mungu, Mungu anapokuangalia anaona ni kama una practice witchcraft. Dhambi ya ujeuri huwa inafananishwa na uchawi. Na huyu mfalme alimwagiwa mafuta na mtumishi wa Mungu, ametumwa for a certain assignment, lakini huyu mwanaume amekataa kutii sheria ambayo Mungu amesema. Praise the name of the Lord. Tunaangalia vitu kadhaa katika hii safari ya Saul. Number one, we can see that Saul was available. Wakati Mungu alimuita ama wakati Samuel alipeleka ujumbe, he was available. Ukisoma kitabu cha Isaiah chapter 6 and verse 8, Mungu huwa ako na shida sana ya kuuliza ni nani nitakayetuma, kwa sababu sio kila mtu huwa anatii mwaliko wa Mungu. If you read Isaiah 6 chapter 8 inasemanga, "Then I heard a voice in heaven saying, 'Whom shall I send?'" Kama kuna kitu kinasumbuanga mbingu usiku na mchana ni kutafuta mtu mmoja mwaminifu wa kutuma. Praise the name of the Lord. Hata wakati mbingu ilitaka damu imwagike hapa duniani ili tuweze kuwa na wokovu ambao tuko nao siku ya leo. The Bible says bado kule mbinguni kulikuwa na sauti inasema, "Whom shall I send?" There is always a voice asking, "Whom shall I send?" God is always looking for someone to send. God is always looking for someone to use. God is always looking for someone to manifest his power. Praise the name of the Lord. And ndio maana Isaiah anasema ya kwamba alisikia sauti huko mbinguni ikiuliza, ni nani nitakayetuma? Praise the name of the Lord. So wakati Mungu aliona Saul anaweza kuwa available to fulfill an assignment ambaye moyo wake ulikuwa unatamani sana, Mungu aliaminia Saul ataaminika. Praise the name of the Lord. Na ile kitu ambacho Leo ni kwamba hata siku ya leo Mungu anatuaminia ya kwamba tutafanya. Mungu anatuaminia ya kwamba the assignment he has given us we shall fulfill. So God becomes very disappointed wakati ambapo amekuaminia jambo na unakosa kufulfill that promise. I don't understand kwa nini tunakuwa wadhaifu katika assignment za Mungu. Sidhani kwa nini tunakuwa wadhaifu when it comes to serving God. Praise the name of the Lord. When it coming to deliver, do you know we should promise less and deliver more? Praise the name of the Lord. We should promise less and deliver more. That should be our key area in the ministry of God. We should always be promising less but giving more to the kingdom of God. Na mimi naangalia, ninaona Mungu akiwa mbinguni, akiwa ameamua leo Waamalekites kwa sababu ya vile waliniaibisha wataisha, lakini mwenye ametumwa ambaye ni mfalme Saul, akiona kondoo ambayo imenona anaweka kando, akiona mbuzi ambayo imenona anaweka kando, akiona ngamia ambayo imenona anaweka nini? Na ni mtu ametumwa, Mungu amemwaminia vita, lakini alidanganyika na macho yake, and he did something we call the sin of disobedience. The sin of disobedience. Na Mungu alikasirika sana, na hapo ndipo ufalme wa Saul ulifika mwisho. Hapo ndipo ufalme wa Saul uliishia. Mtu ambaye alikuwa amemwagiliwa mafuta na Mungu, ufalme wake uliishia hapo. Let me tell you something. Ukitaka kufaulu sana katika maisha ama katika wokovu, have a teachable spirit. Kuwa na moyo wa kufundisha ama moyo wa kufundishwa. Praise the name of the Lord. Kuwa mtu ambaye anaweza fundishwa na anaweza tii small instructions that the Lord has been giving. Ukisoma kitabu cha 1 Corinthians, and this one I will read for you because it is very important I read for you. 1 Corinthians chapter 2, verse 13. I will read for you 1 Corinthians chapter 2, verse 13 nasema hivi: give instructions to a wise man. Give instructions to a wise man. I want you to listen because this one is very key. Give instructions to a wise man and he will still be wiser. When you give instructions to a wise man, he continues to be wiser. And then the Bible says, teach a righteous man and he will increase in learning. Teach a righteous man and he will increase. Now, the key word there is increase. Unapofundisha mtu ambaye anaweza kufundishika, Biblia inasema ya kwamba huyo mtu huongezeka. Praise the name of the Lord. Can you imagine if Saul was supportive? Can you imagine if Saul was reliable? Can you imagine if Saul was teachable? Can you imagine if Saul was obedient? Can you imagine if Saul was faithful? Kama Saul angeweza kuwa na hizo vitu nimetaja, supportive, reliable, obedient, teachable. Praise the name of the Lord. Angeongezeka hata katika ufalme. Angeongezeka hata katika utajiri. Angeongezeka hata katika maarifa. Praise the name of the Lord. Angeongezeka hata katika kuishi, hata katika miaka angeongezeka. The Bible says, teach a righteous man. Teach a righteous man. Teach a righteous man, and he will increase in learning. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa imagine Mungu amekutuma hapa Noonkopir. God has given you an assignment. Mimi hata naweza kosa kuelewa assignment yako hapa. But God has given you an assignment. And then you are not faithful in that assignment. You are not teachable in that assignment. You are not obedient in that assignment. You are not reliable. Tukiitisha wamama haukuji. Praise the name of the Lord. You are not supportive. Tukisema tukuje na sufuria hauleti. Praise the name of the Lord.
Amen.
And you are here for an assignment. Mungu amekutuma hapa akiwa na kusudi ya kwamba kuna Sio kwa ajili ya sisi. Praise the name of the Lord. Alafu umefika hapa, you are not available. Somebody say, "I am not available."
I'm not available.
I am not faithful.
I'm not faithful.
I am not teachable.
I'm not teachable.
I am not obedient.
I'm not obedient.
I am not reliable.
I'm not
I am not supportive.
I'm not
Now I'll ask you, who are you? Hmm? We ni nani sasa? Praise the name of the Lord. Umetumwa na Mungu. Juu mimi hata wacha nikuwa mimi hata sikujui. Praise the name of the Lord. Nakujua tu because ulikuja hapa. Because God called you here. I don't even know where you live. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa anatafuta mtu. Tumesoma in the book of Isaiah 6. "Then I heard the voice of the Lord saying, 'Whom shall I send?' And God picked Nyambura. God picked Margaret. God picked Maureen. God picked Mrs. Nicola. Mungu mwenyewe akachukua. Now when he brought you here, you are not available. Praise the name of the Lord. You are not available. You are not faithful. You are not supportive. You are not reliable. You are not obedient. You are not teachable. Hata Mungu akiwa mbinguni anakaa hivi anasema, "We." Praise the name of the Lord. Can I hear somebody say amen? The Bible says when a teachable righteous man allows themselves to be teachable, they increase. They increase. Wale wanawake tuko hapa kanisani. Julia ni kama nahubiria wanawake. So Starwit atatusamehea. Praise the name of the Lord. Wale wanawake wako hapa kanisani. Amen. Can I hear them say amen?
Amen.
If we can be able to be teachable women, reliable women, supportive women, teachable women, faithful, available women.
Reliable nĩ kĩ?
Reliable. Mtu mwenye anaweza tegemewa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kutegemea kwamba utakuja. We can count on you. That is what I'm trying to. You are reliable. People can say, tukiweka hiyo 100 100, ninajua hata kama Margaret hayuko atatoa. Because you are reliable. Praise the name of the Lord. Hizo characteristics tukiwa nazo, we shall increase. If now today we are 30 women, we shall be 60 women. And then 60 women, we shall become 90 women. And then we shall become 120 women. We shall increase. The moment we become available, faithful, teachable, obedient, reliable, supportive, teachable, we shall just increase. Hata hautajua wanawake wanatoka wapi. We shall only increase. If the men becomes the same, they increase. If the youth become the same, they shall increase. If the children become the same, they shall do what? They shall increase. Now Revelation chapter 2. Tufunge hapo ndio tusichoke sana, leo ni sikukuu. Revelation chapter 2 verse 10. Revelation ni ile kitabu ya mwisho kabisa katika Biblia, huko mwisho. Huko mwisho kabisa. Revelation chapter 2 from verse 10, I'll read for you. Inasema Revelation chapter 2 and verse 10. Inasema hivi: "Do not be afraid of what you are about to suffer. I tell you, the devil will put some of you in prison and test you, and you'll suffer persecution for 10 days." Nataka tusome hiyo ya mwisho. Be faithful. Be faithful. There is a comma there. Be faithful even to the point of death, and I'll give you life as your fitter's crown. Hili ni kanisa la Smyrna. Limeandikiwa barua. This is a letter to the church in Smyrna. Inamalizia kwa kusema, "Be faithful even to the point of death, and I'll give you life as your fitter's crown." Na alafu Corinthians tumesema, teach a righteous man and he will increase in learning. So naona hapa tukiwa righteous, tukiwa teachable, we increase. Tukiwa faithful, our life increases. Praise.
Ambao wanapatikana. Na kama kabisa unaamini ulitumwa hapa na Mungu, be available. Praise the name of the Lord. Tunaposema wanawake tukutane kwa ajili ya kupanga, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuombea taifa, be available. Also be very faithful. Praise the name of the Lord. Bible says when you become faithful, the Lord will give you a victor's crown. Utakuwa mshindi. Katika kila jambo unafanya utakuwa nini? Mshindi. Be teachable. Tukaambiwa when you are teachable, you increase in learning. Be reliable, be supportive. Praise the name of the Lord. Be reliable and be supportive. And I want to say this as I finish. Sitaki tuwe wengi sana, na mimi nasemanga hivyo, lakini ningetaka tuwe wanawake ama washirika ambao wanapatikana. Tusiwe kama Saul ambaye Mungu alimwaminia vita, akaenda akakuwa disobedience to the instructions of God. Kama kuna maagizo yoyote Mungu ametoa kanisani, like now mimi nimekuwa very restless this week, very restless. Moyo wangu unapiga hivi because we have planned for Sunday and I don't know whether you are praying for it. I don't know whether you are fasting for it. Tunaposema tufunge, sijui kama unafunga. Tunaposema tuombe, sijui kama unaomba. Lakini can you imagine on Sunday we shall come here and we shall deliver what we have been praying for. We shall deliver what we have been waiting for. Praise the name of the Lord. Lakini mimi ninaomba ni kwamba baada ya hiyo ibada tuwe na ule wimbo unasemanga ya kwamba this is the answer of what I prayed for. Ile target tumeweka, Mungu atusaidie siku ya Jumapili tuweze kukamilisha. Lakini tunaweza tu kukamilisha tukiwa available, faithful, supportive, reliable and teachable. Can I hear somebody say amen? Si usimame tu na miguu yako kidogo tu uombie Mungu tu akusaidie.